Halo, Ana wa Bungoma.
Eh.
Ujambo mamangu?
Eh.
Habari za Bungoma?
Nzuri sana.
Yaani umesema boyfriends uko nao ni wawili, si hata mmoja tu.
Wawili.
Wawili.
Eh.
Kwanza kabisa nini likufanya uanze kukua na mpango ya kando nje ya ndoa yako?
Kabla hata nioleke nilikuwa na wao bado.
O, kabla uleke ulikuwa na wao.
Mm.
Na baada ya wewe kuoleka bado ukaendelea nao tu.
Eh, nikaendelea tu na wao.
Kwa nini?
Nilikuwa nawapenda sana.
So mbona si hao ndio walikuoa, mmoja wao kukuoa ukaenda ukapata mwanaume watatu?
Nilijipata tu kama nimeshaoleka tu.
Mtu anajipatanga tu, unalalanga, unaamka asubuhi unapata kabisa wewe ni mtu ambaye umeolewa. Sasa ni nini hawa wawili wanakufanyia yenye bwana yako hakufanyii?
Juu mi nawapenda tu sana kuliko yeye.
Hebu nikuulize Ana wa Bungoma.
Eh.
Unajua unaongelea maboyfriends wawili.
Eh.
Lakini kwani unawapenda wote wote kwa mpigo? Si kuna mmoja unampenda zaidi labda?
Nawapenda tu wote.
Wote unawapenda.
Mm.
Wanajuana?
Hakuna mmoja anajua mwingine. Mmoja ni Mkamba, mwingine ni Mjaluo. Wote wako mbali mbali.
Mmoja ni Mkamba, mwingine ni Mjaluo, na wote wako mbali mbali.
Mm.
Na kama wako mbali mbali, huwa unawaona lini?
Mm. Yaani tunaona tu, tunapanganga time tuna meet.
Sasa ukiwa una meet nao, unaambia mzee aje nyumbani.
Mm. Tunamwambia naenda saa kusalimiana nyumbani.
Oh, kwa sababu ukikutana nao lazima ulale.
Oh.
Eh.
So kwa mfano ukisema unaenda nyumbani kutembea, mzee anakupatia fare, unaenda.
Eh.
Sasa ukipewa fare, wewe unakwenda kwa yule Mkamba ama kwa yule Mjaluo?
Natangulianga kwa Mjaluo.
Unatangulia kwa Mjaluo kwanza.
Mm.
Mbona unatangulianga kwa Mjaluo?
Najua Mjaluo ndio ako karibu.
Oh, Mjaluo yuko karibu.
Yuko karibu.
Mm.
So unatangulia kwa Mjaluo, ukimaliza kwa Mjaluo ndo unaenda kwa Mkamba.
Eh.
Na katiba inasomwa kwa mpigo kwa wote wawili.
Eh.
Na unafurahia.
Kabisa.
Nao pia wanafurahia.
Kabisa.
Alafu ukirudi nyumbani mzee anamalizia. Ama mzee pia anasoma katiba.
Eh. Eh.
Na hiyo pia unafurahia ama upendi?
Eh. Si sana.
Si kama ya Mjaluo na ya Mkamba.
Eh.
Sasa ni nani number 1 kati ya Mjaluo na Mkamba?
Mkamba.
Wacha kutuharibia jina. Ah, mbona unatuharibia jina hivyo?
Ana umenimaliza. Ana wa Bungoma, mimi nimekupenda kwanza.
Wajaluo, umesema Wajaluo hiyo kasi tumeshindwa.
Eh?
Eh?
Tumeshindwa hiyo kasi kabisa.
Ah, no, si mbaya. Mjaluo si mbaya, lakini number 1 ni Mkamba. Si ndio?
Eh.
Mkamba ndio anakugeuza.
Wewe tulia, tulia, hilo tulia. Najua unapenda sana hizi hadithi. Ana wa Bungoma.
Eh.
Sasa mzee nyumbani yeye ni Mluya, eh?
Eh, Mluya.
So okay.
Na bado hii
No, so Mkamba so far anaongoza katika hii hadithi.
katika jedwali ya
Katika jedwali la katiba. Anyway, sasa mam Ana, sasa hebu nikuulize mam, unasema huyu Mjaluo na Mkamba wote ulikuwa nao kabla uolewe
Eh, eh. Eh.
na haungeweza kuwaacha manake unawapenda sana wote.
Eh.
So ukiwa unakwenda ushago, unamwambia mzee mimi naenda ushago, unaendaga siku ngapi kwa Mjaluo alafu siku ngapi kwa Mkamba?
Naenda tu siku mbili mbili.
Oh, Mjaluo anakula zake mbili, Mkamba anakula zake mbili.
Eh.
Alafu unarudi zako nyumbani.
Ndio.
na hakuna siku bwana yako ameshawahi kususpect hata ya kwamba uko na mtu nje.
Hajawahi.
Kwani mmekuwa pamoja na bwana yako kwa muda gani?
9 months.
O, mmekuwa pamoja 9 months.
Eh.
Na mko na watoto na mzee wako?
Tuko na watatu, wanne.
Wewe na mzee wako.
Eh.
Kwa hivyo ulianza na mzee kitambo, eh?
Eh.
Hebu nikuulize Ana wa Bungoma, huyu Mjaluo na Mkamba hawana mtoto na wewe?
Mm. Kuna mmoja wao.
Ba.
Nani, Mkamba ama Mjaluo?
Hapo.
Mkamba.
Mkamba kuna mtoto wake hapo.
Na bwana yako anajua ya kwamba huyo mtoto ni wa Mkamba na si wake?
Na Mjaluo wa mmoja.
Eh?
O, Mjaluo pia na mmoja wake.
Eh.
So bwanako ana wawili.
Eh.
Na bwanako anajua kwamba kuna mtoto wa Mjaluo na Mkamba hapo ndani?
Ajui.
Anajua watoto wote ni wake?
Eh.
Funga macho tuombe, funga macho tuombe. Funga macho Ana wa Bungoma tuombe.
Nitakufa mimi.
Tunarudi kwako muda mfupi ujao, eh?
Sawa.